Leo nitazungumzia, narudi pale kwa watoto wetu wale ambao ni wakubwa. Ningependa tu kuzungumzia hilo jambo ili likatufae kidogo. Nilizungumza mambo haya kwa wazee, lakini nitachukua muda mchache tu alafu niache nafasi. Na ninasema hivi, sisi wazazi tuko na watoto wakubwa, si sawa? Na dunia siku hizi inasema ya kwamba mtoto ana uhuru wake, mtoto ana haki yake, tofauti na vile tulivyokuwa tunaishi zamani wakati wa kina Ibrahimu mpaka wakati wa kina babu zetu, hata wakati wa kina baba zetu. Sisi hatukupewa nafasi ya kufanya uchaguzi wa vitu vingi tunavyohitaji, bali walikuwa wanatuambia hii haiendi hivi, hii inaenda hivi. Na tuliona kwamba maisha ya wale watangulizi wetu yalikuwa mazuri na yalikuwa na heshima kuliko leo ambapo mtoto anaachwa aamue kile anataka, si sawa? Sasa leo hii kuna mambo nilikuwa nataka kuzungumzia, na ni hapa ambapo watoto wetu wanataka kuoa. Wazazi wengi wanaambiana mtoto akitaka kuoa mwache afanye chaguo lake, mwache afanye kile anataka, na kila mtu na uamuzi wake. Lakini mimi kama mtumishi Ongoro nilikuwa nataka tusiache kuwaambia watoto wetu kwamba hii ni mbaya, usifuate njia hii. Ila akikatalia sasa mwache na kukataa kwake, lakini sisi tupeane mawaidha yale yanayohitajika. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Watu wengi wanasema mtoto akiamua anataka hiyo, mwache, ashafika miaka 18, mwache aamue vile anataka. Sio hivyo. Kuna akili zingine hazikomai haraka za watoto wetu, na wanafanya maamuzi ambayo si mazuri, hasa wakati wa kuoa au kuolewa. Na ningependa kwenda kwa kitabu sasa, alafu nitajieleza tu polepole, nafikiri mtanielewa. Mara nyingi mzazi ana jukumu la kuongea kuhusu mtoto wake. Haleluya!
Amina.
Na ni muhimu sana. Twende kwa Mwanzo 24, alafu uanzie moja tusome kwa haraka, maana tutasoma vitabu kadhaa hivi. Kwa sababu Mwanzo 24 anzia moja, kwa sababu tusipopeana mwelekeo kwa watoto wetu, mara nyingine tunaweza kuja tukahukumiwa dhambi kwa sababu hatukuwapa mwelekeo mzuri. Wewe kama mzazi ni vizuri umpe mwanao mwelekeo, japo wanasema sio wako katika .com, sijui Gen Z, lakini wewe maliza kwa kusema yale ya kwako, si ni sawa? Kwa sababu mambo mengi yanaharibika kwa sisi wazazi kutochangia katika maisha ya watoto wetu.
Amina.
Kabla hujasoma, ningependa kusema hivi, katika mambo na ndoa, kuoa na kuolewa, tusisahau kama wazazi kwamba tuko na jukumu moja very important. Hili jukumu ni muhimu sana, na ndiyo maana siku hizi tunawaacha watoto wetu, mwisho ndoa zao zinakuwa mbaya na maisha yao yanakuwa mbaya. Tuko na jukumu moja. Maandiko yanasema anayebariki ni baba akifuatiwa na mama, na ndiposa hata sisi wachungaji tunapotaka kufungisha ndoa huwa tunatafuta consent, tunatafuta kauli ya mama au baba au wote wawili, kwa sababu consent ama kauli ya mama ni muhimu na ni ya baraka kwa wale wanandoa, si ni sawa? Mtoto yoyote ama kijana yoyote atakayeoa au kuolewa, lakini babake au mamake hayuko radhi na hiyo ndoa, hiyo ndoa haitaenda vizuri. Ndio maana unakuta wanaoelewa kama ni kijana au msichana lazima akubaliane na wazazi ndio apige hatua ya pili. Lakini ilifika mahali tukaambiwa sisi wazazi kwamba tuwaache watoto wafanye kile wanataka, lakini mimi nasema tuna jukumu la kuwanyoosha watoto wetu na kuwaambia njia ndiyo hii. Akikataa muriche, lakini ushase. Haleluya! Soma Mwanzo hiyo. Ibrahimu anafanyaje? Anamtuma nani? Twende.
Kitabu ni Mwanzo Mlango wa 24 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Ehe. Ehe.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao.
Ndiyo. Ehe. Yes. Ehe. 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 Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 4.
Ehe.
Bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii.
Ehe. Mhm. Mm.
Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka?
Ehe.
Mstari wa 6.
Ehe.
Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitajieleza kwa upole, ningoje Mwanzo 28. Hapa ni Ibrahimu yuko karibu na kuondoka duniani, lakini wasiwasi wa Ibrahimu ni kwamba anataka mwanawe apate mke, sio Kanaani. Nchi ile aliyotoka sio hapo Kanaani. Haleluya.
Amina.
Kwa nini Ibrahimu hataki mwanawe aoe mahali pale? Kuna sababu wapendwa. Mungu alitumia wazee kwa hekima, na hata sisi leo tuwe na hekima. Hata hivi mimi niko hapa Mombasa, ninaweza kumshauri mwanangu, mwanangu, umekuwa hapa Mombasa, ndiyo umelelewa hapa, ninakuomba ikifika kuoa nenda kaoe nyumbani. Mwanangu anakataa, mimi naacha, lakini yale atakayopata mengine huenda yasiwe mazuri kama yale nilikuwa namtakia mimi. Haleluya.
Amina.
Ibrahimu hakuweza kutembea, akamchukua mjakazi wake anayempenda, kama vile huyo Eliezeri ambaye ni mjakazi wa Ibrahimu ni sawa tu na Yusufu alivyokuwa mjakazi wa Potifa, aliweka vitu vyote mikononi mwake, si sawa? Akambariki, akamshika, akamwambia nenda kule kule kwa watu wangu umtafutie mwanangu mke. Na Isaka hakupinga kulingana na hiyo story. Isaka alikubali, maana huyu mjakazi alikuja na Rebeka tayari tayari. Isaka hakumuona. Huyu mjakazi alilipa. Ukifika Mwanzo 25:50 alilipa kila kitu, akapewa msichana. Walipokuja kuonana na Isaka, upendo ukaingiana na akamuoa bila kuona. Siku hizi watoto wetu wanatuambiaje? Siuziwi mbuzi kwenye gunia. Haleluya. Siuziwi mbuzi kwenye gunia mpaka nimuoe. Haleluya. Lakini Isaka alimwamini babake na akamwamini yule mjakazi, wakiwa wamemtanguliza nani? Mungu. Na kweli Rebeka na Isaka wakaoana. Bado leo hii tuna nafasi kama wazazi wapendwa, unapokaa na msichana wako mwambie, mwanangu, mimi ningependa upate mume mzuri, ningependa labda upate hivi na hivi. Unamshauri tu, sio kumlazimisha. Na neno ni nguvu na neno ni roho, litamuingia ndani na itamea, na kweli atafuata vile unavyofanya. Sisi wazee tunapokaa na vijana wetu, mwambie kijana wangu, ningetaka tu kama unataka kuwa na maisha mazuri, basi fanya hivi na hivi, enenda hivi na hivi. Akikubali sawa, akikataa sawa, lakini wewe mzazi umemaliza kazi yako, hutahukumiwa kwa hiyo. Haleluya.
Amina.
Tusiogope kuwachagulia watoto wetu. Ni jambo ambalo lilikuwepo toka kitambo. Hebu angalia siku hizi wazazi hawafanyi hivyo na watoto wanapotea. Unakuta kijana anaamua mimi sitaki kuoa, yaani anasema tu sitaki kuoa. Lakini wewe mzazi ukikaa naye chini na umwambie mimi ningependa hivi na hivi, hilo neno ni roho, litaingia ndani yake naye akabadilika. Haleluya. Twende Mwanzo 28.
Amina.
Mwanzo 28 penyewe tu, hapo penyewe.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 28 mstari wa kwanza. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani.
Ehe. Usitwae mke wa binti za, kama Ibrahimu alivyosema.
Kanaani.
Hivi sasa kidogo tutaendelea, bado hatujamaliza. Hivi sasa tuko hapa, Unakuta unamwambia mwanao usiolewe na mtu ambaye yuko dini ya Kiislamu, usiolewe na mdigo mzigo, lakini yeye hataki, anataka kubeba mzigo mgongo. Mwache kama hataki, lakini wewe sema yale ya kwako, si ni sawa? Kwa sababu unamwambia ukweli na hata angalia hapa, anasema usichukue mwanamke hapa Kanaani. Tuendelee, nasemaje? Twende mtumishi.
Mstari wa pili.
Ehe.
Ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
Ehe. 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 Baba ya mama yako. Haleluya. Uji. Ehe. Ehe.
Mstari wa tatu.
Tosha tu. Kama utaendelea utapata mtiririko mzuri ama kuna kitu kizuri. Twende twende.
Alafu anamwambia mstari wa tatu, na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila.
Eh. Eh. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Haleluya. Hatukatai kwamba kijana wako anaweza kufanya uamuzi wa sawa na ikawa Mungu ametangulia, ni sawa. Hatukatai msichana wako anaweza kufanya uamuzi wa sawa na ikawa ni ya Kristo, ni sawa, hatukatai. Lakini kama wazazi tuna uwezo wa kuongea na watoto wetu. Kwa mfano umekaa unaona kijana wako anakuletea msichana maunga kabisa, hawezi kuosha hata vyombo. Maunga hata kitembee kwa hiyo hawezi kuosha hata vyombo. Unamwambia kijana, hii ni hatari. Baba niache bwana, nimeshapenda. Sasa hasara ni kwako, lakini angekusikiza wewe ingekuwa sawa. Msichana analeta jamaa Sisemi marasta ni wabaya, lakini ameangusha rasta mpaka huku. Sijasema ni wabaya, nafundisha. Haleluya. Ameangusha mpaka huku, si sawa? Alafu jamaa nimekula bangi mbaya. Ndio liko hapo, hata nauliza babako yuko wapi, mamako yuko, kama atakupiga makofi. Baba yuko wapi, mama yuko wapi? Ndio hawa. Babako anakuita kando, msichana wangu huyu hapa, wacha kwanza. Haleluya. Kijana anakatalia, utamwacha lakini umemaliza. Na pia ukimuita kando kama ni wakuelewa, atakuelewa. Kuna watoto wengine wako hivyo, lakini wanasikiza sauti ya baba. Mwanangu yule uliyekuja naye, roho yangu mimi haijapenda. Sawa baba, naenda nafikiria, anabadilisha nia kwa vile umesema. Kuna maneno yetu kama wazazi mengine ni mazito, yanabadilisha akili za watoto wetu. Kile naleta ni kwamba usichoke kumwambia, maana usipomwambia anaweza kupotea. Haleluya. Tuna uwezo wa kuambia, ila hatuwalazimishi. Ukimlazimisha ndio makosa. Na nikisema hivyo, nimesema kuna ya Kristo yenyewe ambaye kijana amekuletea msichana, mama au baba, huyu ndiye mke wangu. Yaani vile mmeketi baba na mama, roho zenu zote ni tik tik na hamjawahi kumuona. Sio inaenda hivyo hivyo. Lakini kuna ile roho imekataa, mwanangu hapa, mimi ni babako, nisikize. Hii itakusumbua hii mwanangu. Ah, baba bwana usiniletee bwana. Nimeshapata jiko, usiniletee. Haya, tulia. Haleluya. Tulia uje uone hiyo nyumba vile itakavyokuwa. Ni kama nyumbani kwa mwendazimu kumeingia mlevi. Vita kila siku. Haleluya. Wacha nisome kitabu kimoja alafu niache nafasi. Vitabu ni vingi tu, lakini nitaacha nafasi kulingana na muda wetu. Ujumbe huu tutakuja kuugusia tu. Nisomee Waamuzi 14. Samsoni amekanywa na wazazi wake, ameenda Timna. Timna ni nchi ya Wafilisti. Akaona msichana huko, na Wafilisti na Waisraeli walikuwa hawaoani. Hivi sasa ninawaambia wapendwa, watoto wetu, nakuta mtu amependa mtu wa dini, amependa Mwarabu, amependa Muislamu, yaani amezama kuzama. Mwanangu, Israeli utafika lini? Afghanistan huko ulipuliwe na mabomu bure. Tulia mwanangu, haleluya. Mimi naenda Afghanistan, mwache akalipu, lakini wewe mwambie, haleluya. Usikose kumwambia mwanangu, hii njia ni mbaya. Hiyo ndiyo consent yetu kama wazazi. Haleluya. Soma hiyo. Na Samsoni anaingia Timna, Timna ndani ya Filisti huko, anaenda kuoa msichana. Je, kulikuwaje? Twende mtumishi 14:1.
Waamuzi mlango wa 14 mstari wa kwanza.
Ehe.
Samsoni akatelemkia Timna
Samsoni akateremkia Timna,
Akaona mwanamke huko Timna,
akaona mwanamke huko Timna,
mmoja wapo wa binti za Wafilisti.
mmojawapo wa binti za Wafilisti.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Kisha akapanda, akawaambia baba yake na mama yake,
Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema,
akasema, nimemuona mwanamke huko Timna,
nimemuona mwanamke huko Timna,
mmoja wapo wa binti za Wafilisti,
mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi nipatie nimuoe.
basi mnipatie nimuoe.
Twende mtumishi.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia,
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je,
je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako
hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako
au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti
au katika jamaa zangu zote, hata uende kuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa?
wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake,
Samsoni anakiuka akamwambia baba yake, nipatie huyo,
nipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
kwa maana ananipendeza sana. Mstari wa 4.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana,
Lakini baba yake na mama yake hawakujua kwa ya kuwa jambo hili ni la Bwana,
maana alitaka kisa
maana alitaka kisa juu ya Wafilisti.
juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli.
Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Waisraeli. Samsoni anapanda kwenda Timna, anaona msichana huko Timna, anawaambia wazazi wake, baba na mama, yule msichana nimemuona Timna kule kwa Wafilisti, huyo ndiye ninamtaka. Wazazi wanapeana ushauri wao kwamba mwana wetu, tulia, achana na yule msichana kule Timna. Hakuna wasichana katika familia yangu na familia ya mamako ukapata kuoa. Haleluya! Huo ni ushauri wa nani? Wa wazazi, si ni sawa? Basi Samsoni anaamua kumchukua yule msichana. Maandiko yanasema kumbe Mungu alikuwa na kisa na habari hizo, si ni sawa? Mpendwa, isiwe kwamba mtoto wako ndiye atakuwa kisa cha watu kusoma ili wajifunze kwao. Haleluya! Kisa hapa kwetu siku hizi ni nini? Ameolewa na Muislamu, amedungwa mimba mbili, ameachwa, amerejeshwa nyumbani. Ni kisa hicho, kisa hicho, si sawa? Sasa wenzake tutakuwa tunawafundisha kwamba mnamuona fulani, kama angesikia havingekuwa hivi. Mungu alimtumia Samsoni kwa sababu ya kisa, ili vita kati yake na Wafilisti itokee, maana Israeli walikuwa wanatawaliwa na nani? Na Wafilisti. Na hivi leo Mungu anaweza kuwa na kisa kwa mwanao, ili kisa hicho mwanao atakachotenda iwe ni funzo kwa wengine, maana vita vya Wafilisti na Israeli ilikuwa funzo, na hata leo bado tunasoma mafunzo hayo, si sawa? Kwa hiyo mwanao anaweza kuwa mmoja wa kutumika kama funzo, kisa kitokee. Haleluya! Pengine ndoa yake iwe mbaya, pengine apigane yeye na mke wake wauane. Sasa sisi wengine ama vijana wengine watakuwa wanasema tusiwe kama fulani, si sawa? Tusiwe kama fulani, kwa sababu Mungu alileta hicho kisa ndio watu wapate kusoma kutoka kwako. Haleluya! Hakuna kitu ambacho tunaweza funzwa bila mfano. Haleluya! Ile ilikuwa ni mfano wa wana wa Israeli wote waone kwamba kisa kile kilichotokea wajifunze kupitia hiyo. Haleluya! Na sisi nasi tusipoongea na watoto wetu tukawaambia kwamba hili jambo ni baya, kutalipuka, kutatokea kisa, na kwake yeye kile kisa itakuwa ni Mungu amefanya watu wajifunze kupitia kwa kile kimewatokea. Kwa mfano, ukiona mtu amechinja bibi yake na akaweka kichwa chake kando, si hicho ni kisa? Na tunapofundisha tutakuwa tunafundisha, unaona msichana fulani aliolewa na fulani alafu akakatwa ni kisa hicho. Sasa inakuwa tunapeana mifano kwa kile kisa kilichotokea. Haleluya! Hatutaki watoto wetu wawe kisa, wawe mfano wa kutumika kwa njia mbaya. Afadhali watumike kwa njia nzuri baada ya sisi kuwaeleza ukweli. Unaona, Samsoni alikatalia mwanamke Mfilisti, na hiyo ndio ilileta shida kati ya vita vya Israeli na Wafilisti. Na mwishowe Samsoni alifanya nini? Alikufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Kile ninacholeta kwenu ni kwamba japo watoto wetu wanakutana na watu wengi na wanaonana na watu wengi, lakini sisi kama wazazi tusichoke kuwashauri kwamba mwanangu, umefika kuoa, basi ningeona ungoje kidogo, ama uende nyumbani, ama msichana fulani, ama hivi na hivi. Unaweza kupeana suggestion, usichoke, kwa sababu yule ni mtu anakuja nyumbani kabisa, si sawa? Sio vibaya kumshauri mwanao kwa njia atakayofuata, lakini akikataa muache, si sawa? Lakini kuna ya roho ambapo akimleta tu, baba amekubali, mama amekubali, automatic inakuwa sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuacha nafasi sasa vile nilivyowaahidi, tusonge namna hiyo. Nusu ya urembo wa mwanamke huwa inatokana na kuongea kwake. Nusu ya urembo wa mwanamke inatokana na kuongea kwake. Mwanamke kama anaongea vizuri ni mrembo tayari, hata kama ana sura mbaya, hata kama ana mavazi mazuri, lakini ukweli ni kwamba akijua kuongea na hekima ya kuongea, yeye ni mrembo tayari. Haleluya! Nusu ya mwanamume kuwa mzuri ni awe anajua kupenda. Akija ama akiwa kazini kwake, yeye lazima akumbuke mke wake anapenda nini. Kama anapenda keki aje nayo, kama anapenda maziwa mala aje nayo, kama anapenda samaki aje nayo. Sasa huyo ndio mwanamume ambaye anapendeza hata kama hana sura. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Eriki, na mambo ni namna hiyo. Mzee Tuti, ukitoka hapo unachukua zile apple. Mama anapenda zile apple zile, unabeba tu ukifika. Mwingine anapenda avocado, mwingine anapenda mananasi, mwingine anapenda keki. Ukifika unapokelewa na mambo ni mazuri. Haleluya, haleluya. Magi, najua hizo unazipokea sana, haina shida. Twende twende twende. Nimeacha nafasi, nimeacha nafasi, nimefundisha.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika hii maandiko nimeona Ibrahimu na Isaka, nimeona Samsoni na babake, lakini sijaona mama na msichana wake.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama inaongelelea kote, both sides.
Biblia vile ilivyoandikwa na desturi za watu wa kale ni kwamba sana sana ilikuwa ikizungumzia mwanamume inachanganya pamoja na mwanamke. Kwa sababu
Nataka kujua. Kwa sababu huweza ndio katika watoto wetu wa kiume tunaangalia, si ndio? Na hao wasichana pia inafaa tuangalie. Lakini vile Samsoni kumbe ilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Ehe.
Mpaka wazazi wakaja wakatambua kwamba kuna kitu kilikuwa kifanyika katika kati ya Wafilisti na Waisraeli.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikija na hii maandiko vile mchungaji ameleta, kuna mfano ulitokea sehemu fulani, sitataja, ambapo msichana alikuwa ameshika mimba, msichana akajifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikafika wakati hii familia ya kina bwana ije iangalie mtoto na ichukue mtoto, ongee na mzazi. Lakini ukiangalia sehemu ya mama, mama akakataa. Mama akasema hapana, sitaki msichana wangu aoleke katika hilo boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe huyu mama alikuwa anafungia msichana wake nini? Bahati. Mpaka hivi wale msichana ako na miaka 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu 2019, I think 6 years. 6, 5, 6 years. Na ukiangalia hii familia ya kule juu, huyu kijana bado hajaoa. Anasema anataka msichana. Lakini kizuizi ni mama. Amezuia msichana na akazuia mtoto na akabaki kukaa na mtoto. Na hivi sasa hivi tunavyoongea, msichana alienda Uarabuni, mama analea mjukuu. Je, hapo mama alifanya sawa ama si sawa?
Amina. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu anaweza kujaribu kujibu hilo swali la mama Abigail? Kuna mtu anaweza kujaribu kujibu hilo swali? Nikianza kuongea ni kwamba hiyo mambo tuseme imefanyika kwa pande ambayo watu hawajamjua Mungu, si sawa? Ama labda pande moja imejua, pande moja haijui, kwa sababu Tayari kama ingekuwa wana mawaidha mazuri hakungepatikana mimba kabla.
Wote wanaenda kanisa la Katoliki.
Oh, okay, ni dini kwa kifupi, si sawa? Mara nyingi watu wa dini wana mambo yao, na si wote wanaoenda kanisani huwa wameokoka, wengine wamejificha, si sawa? Na baba yuko sawa, hana shida, mama ndio ana shida, si sawa? Na tukija kwa Biblia, tukirudi hapa Mwanzo 27, mangine somee tu, tuone ni nani ambaye anabariki, ni nani anayebariki, kwa sababu kama baba yuko sawa, hao watu wanaweza kuoana kwa baraka za baba. Kwa sababu soma tu mstari mmoja alafu twende Mwanzo 27, Isaka.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 27 mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Mstari wa pili.
Ndiyo.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Mstari wa tatu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako.
Ruka mstari wa 4.
Mstari wa 4. Sawa, mstari wa 4. Ukanifanyia chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Haleluya.
Amina.
Sasa ikiwa baba yuko hai na mama yuko hai, sana sana huwa ni vizuri waelewane, alafu anayetoa tamko ni baba, si sawa? Lakini mama akikataa, baba anabariki. Baba ndiye amewekwa kubariki hapa, kwa sababu ukiangalia mstari wa 5 na 6, Rebeka alikuwa hai na tamanio la Rebeka ilikuwa ni Yakobo sasa apewe, si sawa? Mama anapenda Yakobo, baba anapenda nani? Esau, si sawa? Kwa hivyo walikuwa wametofautiana, na kama mama angekuwa na uwezo wakati baba yuko hai, kama mama angekuwa na uwezo, si angembariki tu Yakobo moja kwa moja, lakini hawezi kwa sababu baba yuko na baba ana chaguo lake ambaye ni Esau. Kwa hivyo kama baba yuko hai, anayebariki na baraka zote zinatoka kwa baba aliye hai. Sijasoma mahali kwamba akifa itakuwaje, lakini tunakisia kwamba akifa mama sasa anaweza kuchukua hiyo nafasi akiwa mjane akabariki watoto wake, lakini baraka zinatoka kwa baba. Kile ambacho kitafanyika hapo ni kwamba kama baba ni kichwa na kweli kuna mazungumzo watu wataongea. Unajua kuna vitu havifanywi kiholela, si sawa? Hata kama wewe ni baba kuna mazungumzo, si sawa? Kuna mambo ya uwiano, si sawa? Na kama ni mcha Mungu ataomba Mungu adhoofishe moyo wa mama, wakae waelewane, wakubaliane, kwa sababu kuna kitu kinaharibika. Amezaa pale na kweli wanataka kuoa, lakini mama hataki. Ni Mungu aingilie kati kwa baba kumwombea mama roho yake ishuke, lakini baba ana uwezo wa kuwapa baraka wale watoto. Kwa sababu hata wakati ambapo baba na mama wako hai, si mama ataongea, tamko ni la baba, si sawa? Kwa hivyo nafikiri hapo umepata kitu, si sawa? Asante sana, karibuni sana tupate kuenenda na hili jambo. Yesu atubariki tukiwa wote. Karibu, karibu ndugu Eric, ama karibu ndugu Tuti. Karibu, karibu. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naweza kusema hivi. Katika haya maandiko umesema ni kama kulikuwa kuna restriction ambazo hao walikuwa wanaweka. Kwa mfano umesoma mahali sijui mtu aliweka mkono wake sijui kwenye paja. Kulikuwa kuna vitu kama viapo na mila ambao watu wa kale walikuwa wanafuata. So nafikiri hizo ndio zilikuwa zinaogopesha vijana wao kuruka. Lakini sasa hii generation yetu hakuna kizuizi yoyote ama roadblock yoyote ambayo imewekwa, isipokuwa kuna Kitu ambayo imekuja sasa hivi ambao wanasema iko katika Bill of Rights, kuna rights za watoto, kuna yani rights zimekuwa nyingi.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Sasa saa hii tuko katika ulimwengu wa rights.
Mm.
Haki zangu zinafika hapa na haki zangu zisiingiliwe na mtu awaye yoyote.
Mm. Mhm.
Manake saa hii hata ukichapa mtoto ni shida, ana uwezo wa kukupeleka kotini na ukahukumiwa kudai ya kwamba umeingilia haki zake ama umeviolate vile wao wazungu wanasema haki zao.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa hii mambo ya kuongozwa na hizi haki ndio imetuweka mahali ambapo tuko sahihi.
Mm. Mhm.
Lakini zamani kulikuwa kuna sheria ambayo imewekwa na wazee ya kwamba atakayeruka haya yetu yaya kutakuwa na ABCD.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo ni kama imeondoka katika ulimwengu mwingine.
Mm.
Lakini alafu pia hapo kwa ni huyu ambaye alisema atafutiwe kitu ale ndiye abariki.
Eh.
Ina maana pia mzazi akitaka kukubariki mpaka umshibishe, maybe vitu kama hivyo pia.
Mm.
Sasa kitu labda tutafanya ni kwamba tuwashauri vile umesema, tuwashauri lakini tusiwalazimishe.
Mm. Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Ni kupeana ushauri especially wa mwongozo wa Roho.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna mahali ulisoma ya kwamba Samson anaambiwa na baba yake na mama yake, kwani hapa kwetu hakuna wasichana, hujaona hata msichana wa kumuoa, ama kwa jamaa zetu hujaona mpaka uende kwa wale Wafilisti wasiotahiriwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Tumsifu Yesu.
Mm. Ndio.
Kutahiriwa mambo ya kiroho ni kwamba wasiookoka.
Hawajaokoka.
So nafikiri tukishauri wasichana wetu ama watoto wetu tuwaelekeze katika njia ya uungu.
Mm.
Kama anataka msichana, msichana yule awe amejua neno la Mungu.
Eh. Mm. Mhm.
Kama ni kijana awe amejua neno la Mungu.
Mm.
Nafikiri hapo tutaweza kuponya hawa watoto wetu.
Mhm.
Na lakini tukiwaachilia waende kama kwa hii dini nyingine hii, basi kuna hatari zaidi.
Eh. Mhm.
Alafu kuna viegezo vingi vilikuwa vinaangaliwa.
Mm.
Hata kama ni kwetu sisi pia kama wazee walikuwa wanaangalia lile boma ambalo mtoto wetu anaenda kuolewa ama anaenda kuoa inakaaje.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanaangalia historia, historia ya mtu ambaye anaenda kuoa pale ama anaenda kuolewa pale, historia ya wale watu iko vipi.
Mm. Mm.
Hata kule kwetu bado walikuwa wanafanya hivyo, historia ya lile boma iko vipi.
Mhm. Mm.
Maana kuna maboma mengine yana historia chafu.
Mm. Mm.
Sasa wakishapata hiyo boma la ile historia ni chafu, hata kama ni wa kwetu utapata wameweka vizuizi, wamesema hapana, ile boma si nzuri.
Mm. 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 Mm.
No. So nafikiri tutakuwa tunashauri watoto wetu tukuwaelekeza katika njia ya Bwana.
Mm. Mm. Ndio.
Mbarikiwa.
Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Mama Ezekiel, nakupa dakika 2 utuambie kitu katika yale ambayo umesikia. Kama una andiko tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Mimi venye naongezea ni kuwashauri tu watoto, kwa sababu tusipowashauri wanaweza ingia mahali pabaya ambapo hapastahili, na mwisho wake tutawakosa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Maanake sasa hizi hata hao watoto wadogo ambao bado ni wadogo tayari, na ukimpiga sana unaweza kukodolea macho,
Eh.
anakodolea macho, anashikwa na kukunyoshea mkono, kwa sababu wewe ni mzazi.
Eh.
Lakini na imani tunapowashauri na kuwaongoza vizuri watakuwa sawa.
Mm. Amina.
Barikiwe.
Amina. Hebu acha tuongeze na Mwanzo 29. Mwanzo 29:17. Hapa kuna Lea, alafu kuna Raheli, si ni sawa? Mwanzo 29:17 anasema, naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, Nitakutumikia miaka 7 na kumpata Raheli binti yake mdogo. Sasa Yakobo hapa alichagua Raheli na akamwacha Lea. Na Yakobo hakuwa na mzazi wa kumwambia hii ndiyo sawa wala hii siyo sawa. Yeye alichagua kwa macho, kwa kuangalia umbo zuri wa uso ambayo ni Raheli, lakini akamwacha Lea kwa sababu Lea alikuwa na udhaifu wa umbo, alikuwa haangaliliki vizuri vile. Sasa kwa kuchagua kwake kwa macho, alipoingia katika ndoa na wote wawili alitumika miaka 7 7, Raheli aliyekuwa anaonekana ana umbo zuri akaanza kumsumbua sasa Yakobo. Ukiangalia Mwanzo 30 sasa Raheli ameanza, anamwambia Yakobo, si unipe mtoto ama nife. Unaona sasa? Lakini Lea ametulia tu, japo mtoto hajaja, Lea hana shida, si ni sawa? Lakini Raheli, yeye Raheli ameanza vita, usiponipa mtoto mimi nitajiua. Lea ametulia. Hapo ndipo tunaona uzuri wa Lea katika hii Biblia. Lakini hata tuliposoma Mwanzo tulikuwa tunaona kwamba Lea hafai ama Lea alikuwa na shida. Lakini kwa kuchagua kwa macho tulifanya kujua kwamba mwisho Lea ndio alikuwa mzuri na mwenye maadili mema kuliko Raheli. Watoto wetu siku hizi wanachagua kwa uzuri wa kuangalia kwa macho. Anaangalia sura nzuri, maziwa yamesimama Brookside, huko sitting allowance imeinuka Mount Kenya, yuko yani msichana ni mzuri, anachagua kwa hii, lakini haangalii uzuri wa ndani. Sasa vijana wetu wanaangukia mizigo kwa kutomuhusisha Roho, si ni sawa? Wengi wa vijana wetu hawamuhusishi Mungu, wao wanaangalia kwa nje kama Yakobo alivyoangalia kwa nje. Ndipo mzee Tuti akasema ni tuwashauri hawa vijana wetu ili wapate kuchaguliwa na Mungu, wasijichagulie wenyewe, kwa sababu Wafilisti wasiotahiriwa ni kumaanisha watu ambao hawajaokoka, si ni sawa? Sasa tukiangalia historia ya Lea na Raheli, Yakobo sasa anasumbuliwa. Alafu tukiangalia Lea akapata mtoto wa kwanza, maana Lea ndio wa kwanza kuzaa, alimzaa Rubeni. Rubeni ndio mtoto wa kwanza katika hiyo nyumba. Naye Lea akaja akasimamishwa tumbo baadaye. Aliposimamishwa tumbo baadaye akatulia, akatulia, lakini Raheli aliposimamishwa tumbo akapeana mjakazi, naye mwenzake akamuiga akapeana mjakazi, si sawa? Lakini tunataka kuona uzuri wa Raheli. Niliwaambia uzuri wa Raheli uko hapa chini mstari wa 14. Kumbuka Yakobo alikataa kwamba hataingia nyumbani mwa Lea. Yaani Lea alikaa miaka mingi akiwa peke yake. Mstari wa 14 inasema mwanawe Lea ambaye ni Rubeni alienda kutunda tunguja. Alipokuwa ametunda tunguja, sasa Raheli anataka zile tunguja. Ndiposa wakati wanapishana kwa ajili ya tunguja, ndipo Raheli akamwambia, unataka Yakobo alale kwako leo? Yaani ni kama anamuhonga sasa. Unataka Yakobo alale kwako leo? Nipe tunguja, atakuja. Unaona sasa? Maana Lea alikuwa anakaa peke yake. Wameolewa wawili, lakini mmoja ndio anaenjoy privilege zote, si sawa? Lakini imefika wakati Lea ametulia tu, lakini ikabidi sasa Lea afanye kumnunua Yakobo kwa tunguja za mwanawe. Akampa Raheli tunguja, ndipo usiku ule Yakobo akalala kwake. Hapa ndipo mimi hujiuliza, kama Lea angekuwa mwanamke mbaya na Yakobo haji kwake nyumbani, si angeenda tu kazini, si sawa? Lakini Lea alitulia, akasema mimi hata kama Yakobo haji kwangu nyumbani, mimi nitamngojea. Na hebu angalia, mwanamke mzuri ni mzuri, mume ni wake na anatoa tunguja ndiye apewe mume wake. Wewe unaweza kununua mume wako, anamnunua kwa tunguja. Maana Yakobo hangelala usiku ule kwa Lea kama sio tunguja za Rubeni kupewa Raheli, si ni sawa? Na usiku ule kweli ikawa ni mimba, Akapata tena mtoto mwingine Raheli, nini Lea akapata tena mtoto mwingine, si sawa? Kwa hiyo tunapata picha ya kwamba kama Lea anaweza kuvumilia tu katika hiyo ndoa na mwenzake ndio anapata privilege na mambo yote, basi huyu ni mke mzuri, si sawa? Hataki kelele, hataki vita, si sawa? Lakini ametulia tu, anasema Yakobo aje asije, mimi naomba tunamngoja siku moja atakuja. Sasa hapo tunapata kuona uzuri wa nani? Wa Lea. Kwa nini ilitendeka hivi? Yakobo hakuwa na wazazi na hakupata ushauri wa kutosha, na mjomba wake ambaye alikuwa ni amuonyeshe njia alimhadaa, si sawa? Alimwambia nitumikie miaka 7 nitakupa Raheli. Akamhadaa, hakumpa yule, akamwambia mpaka utumike tena. Haleluya! Sasa sisi kama wazazi siku za leo tushajua kwamba watoto wetu wanachagua kwa nje. Jamani, tuwaombee ili wakapate kuongozwa na Roho. Wengine wako humu ndani, wengine hawako humu ndani, lakini kwa mambo ya ndoa nawaambia wapendwa, tuwaombeeni watoto wetu. Inaweza kuwa wao washapotea, lakini sisi tuwaombee ili Mungu awaonyeshe njia nzuri. Margaret, karibu uongee, nakupa dakika 3. Karibu kama una jambo. Umeelewa maandiko vizuri?
Mimi nashukuru nimeelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mimi maybe niongezee katika maandiko niseme ya kwamba katika mambo ya watoto, kulingana na mimi venye tumelelewa na wazazi wetu, wakati mwingine kama uko ndani ya imani, inabidi wewe ndio usimame na lile kusudi la Bwana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna wakati ambao nilikuwa nimefunuliwa juu ya mume wangu. Lakini sasa ukiangalia mzazi kulingana na taratibu za familia, napata kama baba upande wake, hii kabila ambayo ilikuwa inataka kunioa mimi ni kabila ambayo ilikuwa ina historia mbaya katika familia yao. Yule ambaye alioa huyo mke alienda akamzalisha watoto watano, akamwacha bara, akateseka, kabidi aombe hata fea ndio arudi. Sasa ikawa ameweka ile nia ya kwamba hiyo kabila ni mbaya. Sasa mimi kulingana na vile ilikuwa ni ufunuo kutoka kwa Yesu, ilibidi niingie kwa maombi na niwaambie wale wazazi ya kwamba si kwa kupenda kwangu, bali hili ni kusudi la Bwana na stahili nilitimize. Ndiposa wakafunguka macho kwa sababu ni kusudi la Yesu, wakaingia kwa maombi na wakapata ufunuo. Katika ushauri nao pia tujifunze kuwasikiza wale watoto. Muulize ni kwa nini unataka kuoa ama kuolewa na yule mtu, na yeye akueleze faida zake ambazo ameona. Ukiona kama zile faida hazina maana, ndipo umshauri, umwambie kwamba hata kama ni hivyo, jua kwamba kwa sasa anajifanya mzuri, ila baadaye atabadilika. Au kama huyo ni mzuri kwako, basi na sisi wazazi imetupendeza. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amina, amina. Inapendeza, inapendeza. Mtu ambaye ana jambo, karibu.
Nataka kuongezea kwa hapo hapo kwa Yakobo. Msifu Yesu.
Amina.
Biblia inatuambia tutende mema siku zote. Msifu Yesu.
Amina.
Tusiwe na ile roho mchungaji unasema ya hila. Ukiangalia story ya Yakobo, vile alimfanyia ndugu yake Esau akishirikiana na mama yake. Angalia hiyo mbegu aliyoipanda, kwa sababu alipomuibia ndugu yake baraka wakishirikiana na mama yake, baba alikuwa radhi kumbariki kwanza ndugu yake ambaye ni mkubwa. Kulingana na protocol ya Israel, ilikuwa ni kwamba mtoto wa kwanza ndiye anatangulia kubarikiwa. Lakini mama, njama ya mama na mwanawe wakaiba baraka za ndugu yake, na wakafurahia. Wakati Esau alikuwa analalamika akilia, wao hiyo haikuwatishia. Sasa imefika wakati wa Yakobo naye anataka kuoa. Hiyo hiyo mbegu alifanyia mwenzako, naye pia amefanyiwa hapo. Maana mjomba naye aliingia roho ya hila. Alipokuwa anaambiwa anaenda kwake, Yakobo anaenda kwa mjomba, akamwambia mimi nimemchagua nani? Ni Raheli ama?
Alimchagua
Alimchagua Raheli. Na mjomba wake hakusema kitu, akasema ni sawa, wewe tumika hiyo miaka 7. Ilipoisha akambadilishia. Tumsifu Yesu. Naye akalipwa ile ile walifaa. So Biblia inatuambia tukiwa hapa tukimtumikia Mungu tujifunze kutenda mema. Maana lolote utakalolifanya hapa baya, hautaenda mbinguni kabla hujalipwa hapa.
Ndio.
Utalipwa tu.
Ndio.
Barikiwe.
Amina. Makofi mazuri. Dada Elena, umekuwa hapa kwa muda sasa, nafikiri waweza kuongea. Patie microphone.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi kile naweza kusema ni kwamba ni sisi wazazi tusimame na kushauri hawa watoto wetu, kwa sababu hawa watoto wetu wanachukuliwa na upepo ambao hata si upepo mwingi, yaani mambo ya ambayo hayana maana, hayana faida, ndio yanachukua upepo hawa watoto wetu na kuwabeba na kuwapeperusha. Kwa mfano mambo na mavazi. Saa hii wasichana wanavaa skati inavaliwa hapa chini kwa kitovu, alafu katopu nako kako hapa hivi, kamefika matiti peke yake, hapa katikati hakuna kitu, na anatembea hana wasiwasi. Sasa hao ni mambo ambayo hao watoto wetu wanaona katika TV. Mavazi ya waimbaji, mavazi ya wale watu wa kutengeneza hizi movies.
Ndio.
Sasa wanaiga mambo ya western culture ambayo si yetu na haitufai kabisa.
Ndio.
Sasa ni sisi wazazi tusimame nao hapa ambao hawajafika 18. Sasa akifika pale 18 kwa kujiamulia, kama hasikii, sasa unanyamaza tu, unaendelea na kumuombea.
Ndio.
Ubarikiwe.
Amina. Tunawakanya watoto wetu, lakini wakikatalia basi unaachana naye. Unaona Samsoni alipoachwa na wazazi wake, tukija kwa hiyo hiyo Waamuzi nafikiri 15, Samsoni alimwacha huyo mke wake alimpata Timna, akamwacha muda mrefu sana. Aliporudi kwenda kwa wakwe zake, anakuta kumbe wakwe zake walimpa huyo mke wa Samson, wakampa mtu mwingine. Unaona, ilikuwa ni kitu ambacho tayari wazazi wamepinga, lakini kulikuwa na sababu, wakampa mtu mwingine. Akirudi anaambia mke wako tumempea, wewe umeenda ukakaa sana. Unaona sasa? Sasa ndio kuna lipuko, unaona mambo inalipuka. Toka mwanzo wazazi walikataa na visanga vilikuwepo. Ndiposa Samsoni akafunga wale mbweha 300. Sasa kuanza vita na nani? Na Wafilisti. Akachoma ngano zao kwa mbweha 300. Sasa vita vikaanzia hapo. Hicho ndicho kisa ambacho Mungu alikuwa anataka kukionyesha. Lakini katika mafunzo hayo ya Samsoni nasema hivi, baadhi ya watoto wetu ambao tuko nao katika kanisa na popote wasiwe mfano ya ubaya, kwa sababu Samsoni alitumika kwa mfano mbaya, si ni sawa? Alioa Mfilisti na kilichotokea ilikuwa ni vita. Na watoto wetu nao wanaweza kuoa nje, wakaoa Waislamu, wakaoa dini. Sasa ikawa sasa kule kukalipuka. Sasa wengine wakawa wanaangalia mfano wao kwamba mnaona fulani aliolewa na fulani, sasa nyinyi nanyi msifanye vile. Lakini yeye ashaumia, maana Samsoni ni mfano tunatumia leo, lakini yeye aliumia, si sawa? Maana havikwenda sawa vile ambavyo ilikuwa inatakikana. Mungu alikuwa anataka kumtumia kwa mfano mbaya, kama vile huwa anawaambia Yeremia 51:20 inasema, wewe ndiwe rungu langu, nitakutumia vile nataka. Sisi ni rungu la Yesu, anaweza kukutumia kwa njia nzuri au njia mbaya, si sawa? Lakini tuombe sana watoto wetu ili wakatumiwe kwa njia nzuri. Unaona, kwa mfano kama vile tumesema watu wakiwa wameokoka, wote wametahiriwa, wako ndani, ni rahisi sana kuona mambo mengi katika roho ambacho kinaenda kutendeka kwao. Na hapa tuzungumzii kabila, tunazungumzia tabia. Hata mimi nilipokuwa nazungumzia kuhusu pengine umeletewa msichana, Ukimwangalia unaona huyu sivyo, kufuata historia sivyo, ni mtu mwenyewe personally, sio kabila, si sawa? Ingawaji katika Biblia tunaambiwa kwamba Ibrahimu alikuwa amekataa wanao wasiolewe Kanaani, si sawa? Sasa hapa Kanaani tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni sehemu ambapo tabia zilikuwa sizo nzuri. Sasa alikuwa anataka warudi wapi? Kule kwenye tabia nzuri, si sawa? Na leo palipo na tabia nzuri ni katika kusanyiko, ni katika kutahiriwa, ni katika wokovu ndio utapata watu wenye tabia nzuri. Ndiposa akawa anapigania warudi kule kwao, maana kuna tabia nzuri. Kwa hiyo kile tunachofaa kufanya, nashukuru sana tumeelewana kwa hili, lakini pointi yangu muhimu sana ni kwamba tuongee na watoto wetu, si sawa? Na usiache kumshauri ukisema kwamba wacha afanye kile anataka. Kuna wengine wanasikia ukimwambia hiyo njia si sawa, anaweza badilika, lakini akipotea sio vizuri, si sawa? Mama Pastor, una jambo? Patie mic, patie mic, tunaenda tukimaliza. Kuna mtu yuko behind the camera pia nataka nimpe nafasi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo kwa kushauri vijana wetu ama watoto wetu, hiyo ni kweli kabisa. Maana mtoto anapofika age nyingine huwa hapo 18 huwa tayari amefanya uamuzi wake, lakini wewe usichoke kumshauri, mwambie tu hii unafanya si sawa, nenda katika njia hii. Tunapowashauri hata kama wasikii, lakini we mshauri, mwelekeze katika njia ambayo unaona hiyo njia ni ya haki. Unapoona anaenda njia ambayo sivyo, we mwambie hii njia haifai, aelewe tu. Barikiwe.
Amina. Mpatie ndugu Jea microphone. Ni vizuri tukihubiri pamoja.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Topiki ya leo ni nzuri sana na inafundisha. Mimi nachosema ni taratibu zikikosekana ndio mambo mengi yanajichipuka. Unaona kama hiyo Benson anayosema, mama amekataa mtoto asiolewe, tayari amezaa na baba amekubali. Sasa huenda ikawa huyu mama ana sababu zake. Na ndio maana kuna siku hapa nikasimama nikasema ni vizuri mkufunzi amshirikishe, yani washirikishane na wanafunzi wake. Kwa sababu nini? Kama hao watoto wakati kabla hawajafika mahali kama hapo wangekuwa wamehusisha wazazi, mambo kama hayo yangetokea.
Ndio.
Lakini sasa huenda ikawa mama amekataa kwa sababu labda alipita na babake huyu mtoto kijana, hatuwezi jua. Kwa sababu ndio maana nimesema ni vizuri mkufunzi amshirikishe. Hadi wewe ni vizuri uende kwa wazazi wako kabla hujafanya lolote. Mimi nimekwambia kwa sababu wengine kuna watu walipeleka kwa wazazi, anasema mama, nataka huyu ni mke wangu. Na tayari amezaa naye watoto wangapi? Watatu. Na ukiangalia ni dadake. Anaambiwa wewe imekwaje? Mambo ya town hayo. Sasa kwa Nairobi. Huyu dadako. Utabidi uachane naye. Anasema siwezi mama. Watoto watatu siwezi. Sasa ni mtu na dadake. Kwa sababu nini? Ni taratibu zimekosekana. Kumleta tu mtoto umwambie mama huyu ndo nataka. Hata Samsoni hata kama alitumika vibaya, lakini alifuata zile taratibu, lakini ilikuwa ni kusudi la Bwana, la Bwana atumike kwa hiyo ubaya. Unaona, lakini akamwambia huyu ndiye niliyopendezwa, anayenipendeza. Lakini sasa watoto wa sasa wanajifanya digital sana. Wanajifanya yani machua sana hata kuliko wazazi. Ndio mambo mengi yanawaharibikia. Lakini nashukuru kwa hiyo ujumbe wako kumaanisha umesema tuwaambie, wasikie wasisikie, lakini tuwe tumewashauri na kuwaambia. Na hii chini pia mimi naomba tu kwa wazazi wetu wa upande hawa wa mama. Wajua kabla halijatendeka mambo mengi, mama wao amejua. Hiyo ni kitu ambacho nimejua. Sasa ukiona mabadiliko kwa mtoto wako, anza kudili naye, hata usingoje baba, kwa sababu kuna baba wengine, sisi wengine ni walevi, sisi wengine ni don't care, sisi wengine hatufuatilizii mambo ya watoto. Ni mama atuambie hizo habari ndio tujue hapa mama ameshindwa, sasa naingia na vipi na kiagano. Sasa mimi nasema vipi? Mshauri mama mtoto wako, mwambie hapa unaona mtoto wangu amefika umri wa kuoa. Wacha nimwambie wewe ukiwa umefika umeona una msichana ni hivi na hivi. Watoto kwanza wa kiume na wa kike husikiza mama kuliko baba. Na hapa tutaokoa generation.
Amen.
Barikiweni.
Haleluya. Waambieni hata kama wanajua, kwa sababu shetani yuko njiani kuwapotosha watoto wetu. Kwa hivyo tuwaambie, hata kama tushawaambia turudie tena na tena, maana shetani naye hachoki.
Na tena.
Sisi tuseme kila siku. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hii sababu ya jihari kusema pengine mama alipita na mtu. Hii mtu anaweza kusema kweli akasema akili mbele.
Kulingana na mimi ninaona kwamba hiyo haina nguvu kweli.
Unajua, ngoja tumsifu Yesu.
Zama za ujinga.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu.
Zama za ujinga.
Tumsifu Yesu. Unajua kwa nini nimetumia huo mfano? Kule Magongo kuna kijana alikuwa yuaitwa Shadrack. Ni Mjaluo. Sasa amefika mahali anapeleka msichana. Baba akakataa kata kata. Huyu hautaoa. Kijana naye kwa sababu ya ule ujana alimwambia baba, huyu nitaoa, upende usipende. Sasa ilifika mahali baba ilibidi akili akamwambia, huyu msichana nataka kumuoa, nilishamuona kwa uchangudoa, hata mimi nilishalala naye. Sasa nenda mwanangu. Alimwambia nilimpata naye kwa uchangudoa, akijiuza dangoni, na nimepita naye.
Danguroni. Sasa hiyo ni baba na mtoto hatari.
Kijana hakuamini, alilia akamwambia baba. Yaani kulitokea ni vurugu. Kwa hiyo mpaka sasa majirani wetu wengi walijua.
Onyo kwa wazee, ukishafika umri fulani wacha
Chemsha bongo hiyo.
ukishafika umri fulani
Tulia.
tuliza boli, si ni sawa?
Amina.
Karibu Mama Benson, umekimbilia mic.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtumishi Jayari umenikumbusha mbali. Mwaka wa 2012. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2010, 11, 12 hapo. Kuna mama nilikuwa namfanyia. Sasa mimi nikawa sijui. Kisa na maana kwa nini ifike tu usiku hawa mabwana wapigane mpaka wavunje meza.
Bibi na bwana.
Bibi na bwana. Sasa akawa napelekana hivyo, tapata mpaka mama ananipigia simu saa 3 za usiku. Mama njoo umchukue Joy. Sasa mimi sina habari. Kumbe huyu mama mkwe anaenda na kijana yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka waleo hiyo ndoa ilivunjika na ikavunjika na ikavunjika.
Yaani mtu analala na mama mkwe wake.
Sasa mimi nikawa sina habari.
Ameoa msichana, mamake msichana sasa.
Kwa sababu kijana alikuwa na pesa kweli. Sasa mama naye kama ameingiwa na roho ya wivu.
Pesa ni mbaya.
Pesa, pesa, tamaa.
Pesa ni mbaya sana.
Huyu mama naye anaona bwanake hana mapato vizuri. Lakini bwana naye anafanya poti. Bwana ana gari, bwana ana maploti. Sasa akaanza kuingilia. Sasa nikaa sijui vita kila siku. Ukienda meza ni ya kioo mpya, asubuhi imevunjika. Anaanza kuokota, nirushe. Ndani ya siku mbili haya mama naye amenunua meza mpya ameleta. Ndani ya wiki tena imevunjwa. Nikaja nikaambiwa na dadake mdogo ni hivi na hivi. Nikasema shetani ashinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kama yeye mtumishi jana amesema ya Magongo, hapo amesema wapi?
Magongo.
Hiyo mama wana roho, kuna maroho huwa inawaingia.
Nini?
Ukiona mkaza mwana msichana kama mtoto kwa mwanamke ambaye ana pesa, waache ni maisha ya Mungu amewajalia. Wewe usiingilie katikati ukaenda ukaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simbarikiwe.
Pesa ni mbaya, niliwaambia juzi.
Pesa ni mbaya.
Niliwaambia juzi, ukienda mahali na mtu mwenye pesa, mmeketi ugenini ama kwa mkutano, alafu mwenye pesa ashute, utaangaliwa wewe na ufukuzwe kwa mkutano, na yeye ataachwa abaki pale pale.
Pale pale.
Wewe huna kitu ndio utaambiwa wewe ndio umeshuta, na watu wote wanajua si wewe, lakini utaambiwa wewe ndugu, wewe ndio umeshuta, tena utolewe kwa mkutano, kwa sababu mwenye pesa ndio anaheshimiwa. Si sawa?
Pia kuna lingine nilikuwa nauliza. Kwa sababu huyu msichana hana wazazi, wazazi wake walikufa kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia huyu msichana amelelewa na mjomba. Sitamtaja. Maana ni kamera hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenyewe tukiokula hata huwa wanaingia mtandaoni wanatuangalia.
Usitaje, haturuhusiwi kutaja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msichana amelelewa na mjomba. Ukiangalia wajomba wote ni watu wamejaliwa. Wamejaliwa wote wako barabarani, watu na masafari na mapesa zao.
Sasa ikawa ni vita pia, mimi nilipoingia pale nikawa sijui nini inaendelea. Kumbe wapangaji wanajua huyu msichana analala na mjomba. Mimi si nijualo. Hasa kila wakati hayo washatoka safari. Ni vita hayo, huyu akiingia huyu anampiga. Huyu akiingia wanapigana. Hasa ukiangalia huyu mjomba na kazini yake. Na huyu msichana anamwita huyu mjomba. Na huyu mjomba mkubwa naye hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mabwana wawili ni kupigana. Ni kupigana. Wanapigana huyu msichana. Hasa kwa ploti nikaona hakuna mtu anashughulika. Mimi nikaenda nikabisha mlango nikaingia. Nikatawanyisha nikamwambia, mmetoka safari. Angalia mmetoka safari ya Malawi, sijui Uganda, sijui wapi, Tororo ni mbali. Mungu amewezesha mmefika kwa nyumba, si mtulie. Ingieni mkaoge, mmepikiwa. Huyo msichana kama amepika chakula vizuri, sana apika pilau vizuri. Sijui kama aliambiwa na huyo mjomba mdogo pika naye, sijui. Kama amepika vizuri, ametengeneza pilipili. Hata mimi nikaenda nikafungua sikuwa nikaambia angalieni chakula hiki. Tafadhali wacheni hivi. Na watu wakawa wamejaa. Majirani wamejaa. Mimi sina kijualo. Hasa baada naja kusikia huyu msichana, huyu analala na huyu. Na huyu hataki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mambo ameenda vile, ameenda vile, ameenda vile. Alafu nikasema hapana. Hili jambo hata mjomba wake mkubwa ambaye amewalea, nije nani nimweleze? Manake hao wanamficha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaposhika mimba huyu msichana, huyu mtoto ataitwa mtoto wa nani? Sio kuna hatari. Mtoto mjomba. Hapo kuna hatari. Ikawa last hiyo msichana. Mambo ya wasichana kutoka tu, sijui kulala kwa nyumba, sijui nini. Sasa mimi ikawa imefika asubuhi na jitayarishe niende zangu kazini. Kuna huyu mtoto wa mjomba yuko hapa asubuhi sana. Nikamwona ananikujia saa 1. Nilikuwa ile saa 1. Kaambia mama Manu, naomba simu yako, simu ufanye nini? Nipigie baba. Kamuuliza, kwani msichana fulani hayupo? Anasema hayupo, hata hakulala hapa. Kumbe anaenda kulala wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema sitanyamazia, atakaposhika mimba huyu mtoto ataitwa wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru mchungaji, nilitengeza mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitengeza mahali mpaka huyu mjomba mkubwa akasema, haya ndio yanaendelea. Nikamwambia ni hivi na hivi na hivi. Na kama uwafichwa, anayekuficha ni huyu, na huyu anajua siri zote. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mama alikuja karibu. Wamama, tunapoona kitu kinaharibika kwa mtoto mwenzi, ulimwetega au hata kulimwetega. Biblia inasema mtoto mwenzi wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Wow.
Unapoharibu wa yule wa kwako, naye atakuja kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwambia ni huyu anajua mwanzo na anajua mpaka mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini mimi nilitengeza hadi wa leo hakuna simu, hakuna communication na mjomba wala nyanyake mjomba wala kakake mjomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho wa siku walitolewa wako wote, kila mmoja aenda akatafuta makao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wote walikuwa ni wote ndani ya nyumba moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mmoja sijui anaishi Kisauni, mwingine sijui anaenda Junda, lakini nashukuru Mungu kwa hekima hiyo ndogo tu nilitengeza mahali.
Amina, amina. Makofi mazuri. Ndiposa ninamaliza nikisema ya kwamba ikiwa uko na kazini yako, uko na watoto wako wamefika miaka 15 kuendelea, hawa watoto wa kike na wa kiume wasilale rumu moja. Ninawaambia wapendwa, hata kama ni ndugu tumbo moja, wasilale. Sijasema kwa ubaya, lakini huo ndio ukweli. Kama una uwezo jaribu upangishe wasichana kando, wavulana Haleluya.
Wavulana kando.
Amen.
Na ndiposa nilifundisha wazee nikawaambia, tuko Mombasa, Mombasa ni tamu. Kila mmoja atafute mahali kwa bei anunue, ajenge nyumba na watoto na ye. Hizi nyumba za kupangisha zina shida. Haleluya.
Amen.
Ikiwa una watoto wa miaka 15 kuendelea, 16, 17, wa kike na wa kiume wasilale rumu Hatari sana, si sawa?
moja.
Na ukiwa na makazi, ati huyu ni kazi na huyu ni kazi, wanalala rumu moja, mara wanahagiana hapo mbele yako, ati ni kazi, wanakisiana, ni kazi ndio ni kubeba, amekaa kwa jamani, hatari, si sawa? Ninawaambia miaka 15 tu, hata nirudi nyuma, 13, 13.
13, 13.
Wa kiume na wa kike wasilale nyumba moja. Kama ni kukodisha, pangishia wa kike kando, wa kiume kando. Ndio maana uwe na uwezo wa kupata mahali pako wewe mwenyewe ujenge vile unataka room za wa kike na za wa kiume, lakini wakilala room moja, ni story niko nayo hapa hapa jirani tu. Mama mmoja alikuwa na watoto wa kike na wa kiume na anauza pombe, akawakodishia room moja. Ilikuwa aibu, si ni sawa? Jaribu jitolee, kila mmoja, kama ni wa kike wawili walale pamoja, wa kiume wawili walale pamoja, lakini rumu moja tunaweka kondoo na mbuzi na nguruwe na farari ndani. Haleluya! Karibu kwa dakika chache tunaweza tukimaliza.
Acha nishuhudie hiyo.
Amina.
Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaishi Magongo na wazazi. Kulikuwa na kijana mmoja hapo alikuwa anajulikana ni mkora sana. Yaani yeye hakuona haya, alikuwa analala na dadake. Na kwake ilikuwa kama sifa. Walikuwa na alikuwa kijana mdogo sana. Yaani ilikuwa kama saizi hapa, lakini sasa kwa sababu ya wazazi kuweka pamoja wakatanuka akili.
Ndio.
Akawa yule kijana yalala na dadake na yuenda yajisifia nje ya kwamba mimi basi dadangu mimi namla kila siku. Haya, kuna hii pia nayo ndasema kwamba wakati mwingine
Lugha ya haraka hiyo. Unajua amepita hapo. Hiyo ni lugha ya haraka.
haya, pia kuna hii mambo ya maanko.
Amepita.
Unajua mimi ishainitendekea hii. Hao maanko sana sana tuache kuwabembeleza. Ati kwa sababu ile ni nyumba ya wateule basi kumbe hujui huyu anko amekuja na nia yake nyingine. Sasa siku moja, ama hata nisiseme kunihusu, wacha tuseme tu kwa mfano, naweka hivi ya kwamba hata wa maanko, weka sheria yako kama mtu wa Mungu, ili tuwe na tofauti, yani tuwe barua kando na mataifa.
Mtu mwingine kwa mfano.
Unajua kwa mataifa anko akija anaweza lala kitanda kimoja na mtoto wa sistake, hata kama ni wa kike, lakini wakija kwako wewe kama mteule, wewe anko kama unajua hakuna nafasi, nenda ukalipe guest room. Ukija kwangu uhakikishe kwamba umejipanga na pesa zako za guest room. Na kama unaona uwezi, fika mapema nisalimie, shika njia ya kwako. Si uje hapa nikoke na watoto wangu wa kike kwenye kitanda kimoja. Ni hiyo tu, Yesu atawabariki.
Amina. Inatendeka wapendwa, nimezungumza hilo jambo liko very sensitive. Uncle, sijui brother, sijui cousin, anakaa hapo, anataka kubebe, sijui ya kuhagi,
Akupe simu cheze game.
kila anatoka kila saa, yaani yeye anatoka akienda nje akirudi anahagi, anatoka tena, yaani kutoka ndio raha yake, aje kuhagi. Kwa siku anaweza toka nje mara tano akijua atakuhagi. Hiyo sio vizuri. Kwa mtoto akifika 15 kwenda mbele, jamani, hii ni wosia ambayo ninawaambia, usiwalaze pamoja. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, nipatie kiti pale na chombo cha sadaka, tutoe sadaka, alafu tuingie kwa maombi. Maombi ndiyo ngazi yetu kuu. Ama kuna mtu nimemfungia nje? Tuko sawa? Ningependa kikapu kiletwe.